Bismillahi rahmani rahim. Babu rabiu wa thalathin, mlango wa 34. Man'u libadati fi maabidi shirki, kuzuia ibada katika maabudiwa ya shirki, au kuzuia ibada katika sehemu ambayo inafanyiwa ibada ya shirki. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, la taqum fihi abadan, usisimame ndani yake milele. La masjidun usisa ala taqwa, isipokuwa katika msikiti uliojengwa kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Min awwali yaumin, tokea siku ya kwanza. Ahaku an taquma fihi, una haki zaidi ya kusimama ndani yake. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, ndani yake kuna watu wanapenda kujitoharisha. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kujitoharisha. An Thabit bin Dhahaki radhiyallahu anhu qala, kutoka Thabit mtoto wa Dhahaki radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amesema, nadhara rajulun an yanhara iblan bibawana, aliweka nadhiri mtu ya kuchinja ngamia katika sehemu ya Bawana. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, basi akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, hal kana fiha wathanun min awthani aljahiliyati yu'bad, je, kulikuwa katika sehemu hiyo na sanamu au mzimu miongoni mwa mizimu ya kijinga au ya zama za ujinga ikiabudiwa? Qalu la, wakasema masahaba hapana. Qala, akasema Mtume, hal kana fiha idun min a'yadihim, je, ilikuwa ndani yake ikifanyikia sherehe au sikukuu miongoni mwa sikukuu zao? Faqalu la, basi wakasema masahaba hapana. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, basi akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, aufi binadhrik, tekeleza nadhiri yako. Fa innahu la wafaa linadhri fi maasiyati llah, hakika ilivyo hakuna kutekeleza nadhiri katika kumwasi Mwenyezi Mungu, wala fi ma la yamliku ibn Adam, wala katika lile asilomiliki binadamu. Rawahu Abu Daud, hadithi hii imepokelewa na Abu Daud. Wa isnaduhu ala shartihima, na mapokezi yake ni katika masharti yao. Maana alkalimati, maana ya maneno. Alkalima, neno. Maanaha, maana yake. La taqum fihi, la tusalli fi masjidi dhirar, usiswali katika msikiti wa madhara. Usisa, bunia, umejengwa. Ala taqwa, ala taati llahi, juu ya kumtii Mwenyezi Mungu, wa taati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na kumtii mtume wake rehma na amani ziwe juu yake. Almutahhirin alladhina yatatahharuna, ambao wanajitoharisha, min alanjas alhisiya walmaanawiya, kutokana na najisi au uchafu wa kihisia na wa kimaana. Kuna aina mbili za najisi, kuna najisi hisia na najisi maanawiya. Ama najisi hisia, kutoka kwake mpaka mtu achukue udhu au atawadhe, na hii ina maana kuwa ima mtu amepatwa na haja ndogo au haja kubwa au nifasi au hedhi au ametokwa na upepo au vinavyofanana na hivyo vinavyomsababishia yeye asiwe na udhu, basi mtu huyo tutamuhesabu kuwa ana najisi hisia. Ama najisi maanawiya ni kama vile kumwasi Mwenyezi Mungu, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuwa kafiri, kunywa pombe na yanayofanana na hayo kama vile kamari na mengineyo. Na ili mtu aepukane na najisi maanawiya, anatakiwa aache ushirikina, aache kunywa pombe, aache kumwasi Mwenyezi Mungu, aache kucheza kamari pamoja na mengineyo yanayofanana na hayo. Nadhara, an-nadhru ilzamu al-mukallaf nafsahu, kuilazimisha aliyebalighi nafsi yake, bishai'in lam yakun wajiban alayhi, kwa kitu ambacho hakikuwa ni wajibu juu yake. Bibawana hadhabatun min warai Yanbu, ni mlima ulio nyuma ya Yanbu. Wathanun, alwathanu kullu ma ubida min dunillah, kila chenye kuabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu Min qabrin wa ghairihi, miongoni mwa kaburi na mengineyo. Idun ismun yaudu min alijtima, ni jina ambalo linarudi katika mkusanyiko. Ala wajhi mu'tadin, kwa sura ya kawaida au kwa muonekano wa kawaida. Anasirul maudhuu, vipengele vya mada. Masjidu Dhirar fi ahadi rasuli, msikiti wa madhara katika zama za Mtume. Bana almunafiquna masjidan, walijenga wanafiki msikiti. Zaamu annahum yuriduna bihi alislah, walidai kuwa hakika wao wanataka kutengeneza au kuwafanyia wema. Wanaf'u dhuafau almuslimina, na kuwanufaisha wanyonge katika Waislamu. Walakinnahum kanu yakusuduna tafriqi almu'minin, lakini wao walikuwa wanakusudia kuwafarikisha au kuwatenganisha waumini. Waliyakuna maljaa lilkufra, na ili iwe makimbilio ya ukafiri au makimbilio katika ukafiri. Fafadhahahumullahu, basi akawafedhehesha Mwenyezi Mungu au akawachafua Mwenyezi Mungu. Wanaha rasuluhu, na akamkataza mtume wake, ayusalli fihi, asija kaswali ndani yake au asiswali ndani yake. Faamara rasulu sallallahu alayhi wasallam bihadamihi, basi akaamrisha mtume rehma na amani ziwe juu yake kuvunjwa kwake huo msikiti. La yudhbahu lillahi fi makani yudhbahu fihi lighairihi, hachinjiwi Mwenyezi Mungu katika sehemu ambazo huchinjiwa katika sehemu hizo asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Almakanu alladhi, sehemu ambazo yadhbahu fihi almushrikuna, wanachinja katika sehemu hizo washirikina, lialihatihim, kwa ajili ya miungu yao, taqarruban ilaiha, kwa ajili ya kujikurubisha katika miungu hiyo. Kad swara mash'aran, hakika sehemu hizo zimekuwa ni nembo, min mashairi shirki, miongoni mwa nembo za shirki au nembo za ushirikina. Fa idha dhabaha almuslimina dhabiha, basi pindi atakapochinja muislamu kichinjwa, kasadaha lillahi, amemkusudia Mwenyezi Mungu katika kichinjwa chake hicho, faqad tashabbaha bilmushrikina, basi hakika atakuwa amejifananisha na washirikina, washarakahum, na ameshirikiana nao, fi mashaaratihim, katika nembo zao. Walmuwafaqatu dhahira tad'u ila muwafaqati albatina, na makubaliano ya wazi yanaita au yanapelekea katika makubaliano ya ndani au ya siri. Walmailu ilaihim, na kumili kwao au kuelekea kwao. Thumma kad yunsabu almuslim, kisha naweza kanasibishwa muislamu ila almushrikina, kwa washirikina, au yudhannu bihi sua, au akadhaniwa vibaya. Walmuslim matlubu bilibtiadi an dhalika, na muislam ni mwenye kutakwa au anaombwa kujitenga na hayo au kuwa nayo mbali hayo. Hurumatu tashabbuhi bilkuffari, uharamu wa kujifananisha na makafiri. Hadithul babu wadhihun, hadithi ya mlango ipo wazi. Fi taharimi tashabbuhi bilkuffari, katika uharamu wa kujifananisha na makafiri. Walau kana bihusni niyya, na hata kama kwa nia zuri. Fa innana maamuruna bimukhalafatihim, hakika sisi tunaamrishwa kutofautiana nao. Wanabiyu, na mtume, kana la yatruku shay'an, alikuwa haachi kitu, min hali ahli alkitab, katika hali za watu waliopewa kitabu, illa khalafahum fihi, isipokuwa alitofautiana nao ndani yake katika hali hizo. Khulasatul bab, ufupisho wa mlango. Awalan, kwanza, man'u dhabihu lillahi, kuzuia kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fi makani yudhbahu fihi lighairi llah, katika sehemu ambazo huchinjiwa katika sehemu hizo asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Lihadithi Thabit bin Dhahaki, kutokana hadithi ya Thabit mtoto wa Dhahaki. Wa qiyasan ala man'i llahu nabiyahu, na kuoanisha au kupimanisha juu ya Mwenyezi Mungu kumzuia mtume wake ani salati fi masjidi dhirari, kutokana na kuswali katika msikiti wa madhara. Thaniyan, pili, dharuratu ibtiadi almuslimu ani alwasaili almuaddiyati ila shirki, haja au lazima wa kujitenga Muislam Na njia zinazopelekea katika shirki au katika ushirikina. Thalithan, tatu, annadhru wadhabhu, kuweka nadhiri na kuchinja, min alibadati, ni miongoni mwa ibada, allati yajibu an yakuna lillahi wahdahu, ambazo zinatakiwa ziwe ni za Mwenyezi Mungu peke yake, duna siwahu, pasina mwingine. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.